طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin, amma ba'd. Kwa hakika wallahi tumewatamani na tumetamani ifike siku hii ya leo ili tukutane tena katika kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Walima la nashtaqu ilaykum, na kwa nini tusiwatamani na wakati nuhibbukum fillah, tunawapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujumuishe katika ulimwengu huu na katika akhira kutokamana na upendo huu kwenye kivuli chake, siku ambayo kwamba hakutopatikana kivuli kingine isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati alkiram, amma hadithuna alyawm fa asluhu inda al-Bukhari wa Muslim aidan min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allahu أكبر، Allahu أكبر. هل اشتقت إلى الجنة؟ هل اشتقت إلى مغفرة الذنوب؟ Mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, hadithi yetu ya leo asili yake iko Bukhari na Muslim na imekuja kutokana na hadithi ya sahaba mtukufu Abu Huraira asimulia kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hali akiwa kufunga kwake kule imanan, amefunga ili hali akiwa ni mu'min, mu'minun billah, anamwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala, na anaamini kila kile ambacho kwamba alichoamrishwa kiamini, yeye amkiamini, na kubwa zaidi amemwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala, na akamwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam na vitabu vyake na malaika wake, akaiamini na siku ya Kiyama, na akaamini arkanul iman kwa ujumla. Isitoshe akaifunga mwezi wa Ramadhani ili hali akiwa yeye ni mu'min, wahtisaban, na kufunga kwake kule amefunga lengo na shabaha ni kutafuta radhi ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Amefunga lengo na shabaha ili Mola wake apate kumtizama kwa mtizamo wa huruma, apate kumhurumia katika masiku ya khairi, na apate kumsamehea madhambi yake na ampatie khairi kubwa kutokana na funga hii. Isitoshe mwenye kufanya mambo kama haya tayari ameahidiwa jaza yake, ni kama namna ilivyobainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Allahu akbar. Je, tuko wapi mimi na wewe kutokamana na fadhila kubwa kama hii? Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharimishie khairi zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة